Elisha Kolanya. Ilikuwa tarehe 6 siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi, nitoka nyumbani na mwanangu nampeleka shuleni. Tulipofika shuleni nikamshusha akaelekea shuleni. Nilipokwenda kazini kwangu nilifanya kazi zangu. Nilipofika jioni saa 1 nikapigia simu kwamba hajarudi nyumbani. Tulipopiga simu hajarudi nyumbani, tukawa tumepiga simu mwalimu wake wa darasa. Mwalimu wake akatuambia kwamba ni bora mmenipigia, kuna namba ilikuwa inanisumbua sasa hivi. Chukueni namba ipigieni, sababu alikuwa anataka namba ya mzazi wa mwanao. Nikapigia ile namba, tumepiga ile namba, nikasema mtoto wako tupo naye, tumemteka sisi, tunahitaji upatie kiasi cha pesa. Kiasi cha pesa kilikuwa kingi sana ambacho mimi.